Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo kutumia kamusi. Tunaweza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kutumia kamusi ili kuweza kupata maana ya maneno mbalimbali ambayo tunaweza kukutana nayo na ambayo yanaweza kutupa utata katika kuweza kuyaelezea. Kwa kuanza na tutasoma habari kwa ufupi na kuweza kuelewa ni kwa namna gani kamusi za kusaidia kuweza kueleza maana ya maneno mbalimbali. Habari yetu ambayo tutasoma kwa siku ya leo inahusu ugonjwa wa maana. Tutaangalia ufahamu wetu wa siku ya leo au habari ambazo za kusaidia kuweza kujua matumizi ya kamusi, na ufahamu huu unahusu ugonjwa wa maana. Tunaanza kwa kusema kwamba Bwana Kidahizo na mke wake Bi Maarifa walibahatika kuzaa mtoto mmoja tu wa kike katika umri wao wa utu uzima. Wazazi hawa walimpenda sana binti yao huyo wa pekee aliyekuwa akiitwa Kitomeo. Tunaona kwamba katika familia ya mzee Kidahizo na mkewe Maarifa waliweza kubahatika kuweza kupata mtoto wao mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa kipekee, na mtoto huyu alikuwa ni wa kike na alikuwa akiitwa Kitomeo. Katika familia hii maana kwamba Bwana Kidahizo na Bi Maarifa waliweza kubahatika kabisa kuweza kumpata mtoto wao katika umri wa utu uzima. Kitomeo alikuwa msichana mwenye akili nyingi, mdadisi na mwenye maadili. Alipendwa sana na wazazi wake pamoja na jamii nzima ya kijiji chao kwa ujumla. Tunaona kwamba Kitomeo ambaye alikuwa ni binti wa mzee Kidahizo pamoja na Bi Maarifa alikuwa ni msichana mwenye akili sana na ambaye alikuwa mdadisi sana. Tunaona kwamba Kitomeo aliweza kupendwa sana na wazazi wake pamoja na jamii nzima katika kijiji chao. Siku moja Kitomeo alipatwa na homa kali. Alitibiwa na matabibu wa kila aina, lakini hakupona homa hiyo kwa sababu walimpenda sana binti yao. Bwana Kidahizo na mke wake walimpeleka kwa waganga na waaguzi, lakini hali yake ikazidi kudhoofu. Tunaona kwamba ilipopita muda binti Kitomeo aliweza kupatwa na homa kali sana, ambapo homa hii aliweza kujaribu kutibiwa sehemu tofauti tofauti, lakini hakuweza kupona. Baada ya kuwa kuona wazazi wakaona kwamba wameweza kumtibu binti yao bila mafanikio yote, na kwa kuwa walikuwa wakimpenda sana binti yao Kitomeo, waliweza kuchukua shauri na kuweza kwenda kwa waganga mbalimbali ili kuwasaidia katika kupata tiba ya binti yao Kitomeo. Lakini baada ya kwenda katika waganga hao, pia binti yao hali yake haikuweza kubadilika kabisa. Wakakaa chini na kutafakari kwa kina. Baada ya kutafakari, Kidahizo akamwambia mkewe, tusipopambana kwa ajili ya afya ya binti yetu tutampoteza. Mke wake akamjibu, tumepambana sana mume wangu, lakini hakuna nafuu. Unadhani tunafanyaje sasa? Baada ya kuwa wameweza kuzunguka sana kwa waganga ili kuweza kupata matibabu kwa ajili ya binti yao na pasipo kufanikiwa, waweza kukaa chini na Bwana Kidahizo aliweza kumwambia mke wake kwamba wasipopambana kuweza kutafuta tiba ya binti yao Kitomeo watampoteza. Mke wake akamjibu na kumwambia, mume wangu, tumeweza kupambana sana lakini hakuna nafuu, tutafanyaje sasa? Licha ya kuweza kupambana sana kuweza kumtafutia binti yao matibabu katika sehemu tofauti tofauti na kwa watu tofauti tofauti, lakini mwili wake bado ulizidi kudhoofu. Kwa Bi Maarifa aliweza kumwambia mume wake ambaye ni Bwana Kidahizo kwamba tutafanyaje sasa kwa sababu tunaweza kupambana vya kutosha. Bwana Kidahizo akajibu, mimi nadhani twende kwa mzee Fasili ambaye huwa anatoa ushauri kwa watu waliotingwa na dhiki na shida mbalimbali. Baada ya kuwaza sana, mzee Kidahizo au bwana Kidahizo za kumshauri mke wake kwamba waweze kwenda kwa mzee Fasili ambaye anaonekana kwamba ni maarufu kuweza kutatua au kuweza kutoa ushauri kwa watu ambao wametingwa na dhiki na shida mbalimbali. Tukimwambia shida yetu huenda anaweza kutusaidia. Yeye amejaliwa hekima na ana elimu kubwa ya mambo lukuki. Bwana Kidahizo pia alizidi kumsihi Bi Maarifa ambaye ni mkewe kwamba huyo bwana Fasili anaonekana ni msomi sana, pia ana maarifa mengi, anaweza kuwasaidia kuweza kutatua tatizo walilokuwa nalo. Kidahizo na mkewe Maarifa pamoja na binti yao Kitomeo walikwenda kwa mzee Fasili. Mzee Fasili alikuwa mzee mwenye hekima hapo kijijini. Tena baada ya kuwa wameweza kushauriana sana, bwana Kidahizo pamoja na mkewe Bi Maarifa waweza kukata shauri na kuweza kumchukua binti yao Kitomeo na kwenda kwa mzee Fasili. Na mzee Fasili alikuwa ni mzee ambaye alikuwa na maarifa sana katika kijiji hicho na alikuwa na hekima sana. Watu walizoea kumuita mzee wa hekima walipofika na kueleza shida yao. Wakasema, binti yetu ameugua kwa muda mrefu, amepata matibabu ya kila aina lakini hakupata ahueni yoyote. Baada ya kufika kwa mzee Fasili ambaye anajulikana au wanapenda kumuita kama mzee Hekima, Bwana Kidahizo aweza kueleza shida yake pamoja na mkewe na kusema kwamba binti yao Kitomeo ameweza kuhangaika kwa maradhi na aweza kumtibia katika sehemu tofauti tofauti bila kupata ahueni. Mzee Hekima akafumbua kinywa na kuwaambia, mmehangaika kwa muda mrefu kutafuta matibabu ya binti yenu, lakini shida alionayo jawabu lake ni maana tu. Maana wazazi wakashikwa na mshangao. Ndiyo maana ndiyo dawa itakayomtibu Kitomeo. Baada ya Bwana Kidahizo na Bi Maarifa kuweza kueleza shida yao kwa mzee Hekima ambaye anajulikana kama mzee Fasili, mzee Fasili aliweza kufungua kinywa chake na kuweza kueleza kwamba mmeweza kuhangaika ndiyo na mtoto wenu ili kuweza kumtafutia tiba, lakini ameshindwa kupata tiba au afueni kutokana na maradhi yanayomsumbua. Lakini ugonjwa wa binti yenu Kitomeo, ugonjwa wake tiba yake ni maana, anatakiwa kupatiwa maana tu, na hapa ndipo hapo ugonjwa wake utaweza kupona. Mzee Kidahizo na Bi Maarifa baada ya kuambiwa kwamba ugonjwa ambao anasumbuliwa nao binti yao ni ugonjwa ambao unahitaji maana, waliweza kushangaa sana. Ndiyo maana ndiyo dawa itakayomtibu Kitomeo, alisisitiza mzee Hekima. Una maana gani mzee Hekima? Wazazi waliuliza. Nina maana hiyo hiyo. Baada ya kuambia kwamba dawa ambayo itamponya binti yao Kitomeo ni maana, waweza kushangaa na kuweza kumuuliza mzee Hekima kuwa alikuwa akimaanisha nini anapokuwa anasema kuwa ugonjwa unaomsumbua binti yao dawa yake ni maana. Mzee Hekima anajibu na kusema kuwa ndiyo, ni hiyo hiyo, maana ni hiyo hiyo. Mzee Hekima alijibu na kufafanua, siku mkijua maana ya jina lake binti yenu Kitomeo atapona papo papo. Baada ya kauli ya mzee Hekima, wazazi walihamaki wakasema, hiyo maana tutaitoa wapi sasa? Kwani sisi tulimpa tu jina hilo na hatujui maana yake. Mzee Hekima aliambiwa kwamba siku ambayo mtaweza kujua maana ya jina la binti yenu Kitomeo ndio siku ambayo binti huyu ataweza kupona ugonjwa wake. Lakini wazazi wa Kitomeo waweza kutamaki na kusema kwamba Wao sasa maana wataweza kuitoa wapi? Maana jina la mtoto wao Kitomeo wataweza kutoa wapi? Wenyewe hilo jina la Kitomeo wameweza kumpa tu, lakini maana yake hawalijui. Mzee Hekima akawaambia, safirini mwende katika nchi ya ughaibuni, huko kuna pacha wangu anaitwa Kamusi. Huyu ni tajiri wa maana, atawajulisha maana ya jina Kitomeo. Si hivyo tu, atawajulisha pia kuhusu aina na kazi ya Kitomeo. Baada ya kuwa wamesema kwamba wenyewe hawajui maana ya jina la mtoto wao Kitomeo, Bwana Fasili aliweza kuwashauri na kuambia kwamba waende katika nchi ya ughaibuni ambapo yeye kuna pacha wake katika nchi ile, na pacha wake anaitwa Kamusi. Watakapoenda kule, Kamusi ataweza kuwasaidia kuweza kupata maana ya Kitomeo na kazi mbalimbali ya Kitomeo. Vile vile atawajulisha maana ya maneno yote ya lugha kama mtahitaji. Wazazi wakabaki wanatazamana na kushangaa. Na vile vile mzee Fasili au mzee wa hekima aweza kuwashauri kwamba mtapokuwa mnaenda huko ughaibuni, pia Kamusi ataweza kuwasaidia kuweza kuwapa maana maneno mbalimbali au maneno mengi ya lugha ambayo mnakutana nayo kama mtahitaji. Wazazi wale waweza kubaki kutazamana huku wakishangaa. Kesho yake asubuhi, Kidahizo akaondoka pamoja na binti yake Kitomeo, wakasafiri kuelekea nchi ya ughaibuni kwenda kutafuta maana ya jina la Kitomeo. Safari hii iliwachukua muda wa siku 7. Hatimaye walifika kwenda nchi hiyo. Walimkuta askari aliyeitwa Msamiati, wengine walimuita Bwana Maneno kwa kuwa alikuwa akiongea sana kama chiriku. Baadaye kesho yake Bwana Kidahizo aliweza kuchukua safari yake pamoja na binti yake ili kuweza kuelekea katika nchi ya ughaibuni. Na katika safari yao waweza kuchukua siku 7 ili kuweza kufika nchi hiyo. Na baada ya kufika katika nchi ya ughaibuni, waweza kukutana na askari aitwaye Msamiati, na wengine waweza kumuita Msamiati kama Maneno kwa kuwa alikuwa akiongea sana kama chiriku. Tunaona kwamba baada ya mzee Kidahizo na binti yake Kitomeo kufika katika nchi ya ughaibuni, walikutana na askari ambaye anaitwa Msamiati. Na Msamiati mara nyingi inaonekana kwamba aliitwa Maneno kwa kuwa alikuwa anaongea sana kama chiriku. Askari aliwapeleka moja kwa moja mpaka kwa Bwana Kamusi. Askari huyo ambaye aliitwa Kamusi aliweza kumchukua Bwana Kidahizo pamoja na binti yake Kitomeo na kuwapeleka moja kwa moja hadi kwa Bwana Kamusi. Walipoeleza shida yao, Bwana Kamusi aliwachukua akawapitisha kwenye barabara iliyojengwa na kupangiliwa vizuri iitwayo alfabeti. Humo barabarani walipishana na watu wengi ambao salamu yao haikuwa ya kawaida bali ilikuwa herufi. Baada ya kufika kwa Bwana Kamusi na kuweza kueleza shida yao, Bwana Kamusi aliweza kuwachukua na kuwapitisha katika barabara iitwayo alfabeti. Na katika barabara hiyo alipokuwa wakipita, waliweza kukutana na watu wengi ambao salamu yao haikuwa ya kawaida bali ilikuwa ya herufi. Baada ya dakika kama 5 hivi, walipotazama mbele kulia wakamwona mtu anayefanana kabisa na Kitomeo, wakastaajabu na kumsabahi kwa salamu yao herufi. Yeye akajibu ka. Huyu akamwigiza kwenye chumba cha daktari aliyewapa maana ya majina yao wote. Baada ya kupitapita kulia, aliweza kuona mtu ambaye alikuwa sawa na mwanaye Kitomeo. Na baada ya kufika pale, aliweza kuingizwa kwa daktari ambaye aliweza kuwapa majina Ya aliweza kuwapa maana majina yao wote. Alianza na jina la baba akasema kidahizo ni maneno yaliyo katika kamusi na yaliyokolezwa kwa wino ili kupewa ufafanuzi. Baada ya kufika katika chumba cha daktari ili kuweza kutibiwa Kitomeo, aliweza kuwatibu na kuweza kuwapa majina, maana ya majina yao yote, na alianza na jina la baba ambalo alisema kwamba jina la baba ambalo ni Kidahizo linamaanisha kwamba ni maneno yaliyo katika kamusi na yaliyokolezwa kwa wino ili kupewa ufafanuzi. Toka maneno yale yote ambayo huwa katika kamusi na yanakolezwa ili kuweza kutolewa maana ndiyo huitwa kidahizo. Pia akasema kitomeo ni kidahizo pamoja na taarifa zake zote. Akamwambia pia ili maana kitomeo, kusema kwa kitomeo ni kidahizo pamoja na maana zake zote. Kama tumeona kwamba kidahizo ni maneno ambayo hukolezwa katika kamusi ili kuweza kutolewa ufafanuzi, lakini kitomeo ni pamoja na kidahizo pamoja na taarifa zake zote. Baada tu ya kusikia maana hiyo, Kitomeo akapona papo hapo na kuanza kutabasamu. Baada ya matibabu hayo, Kidahizo na binti yake Kitomeo wakashukuru na kuaga, kisha wakaondoka kurejea kwao. Baada ya kuwa Kitomeo alianza kuambiwa maana jina lake, nasema kwamba Kitomeo ni pamoja na Kidahizo pamoja na taarifa zake zote. Binti Kitomeo haweza kutabasamu na kupona kutoka katika ugonjwa ule. Baada ya hapo, bwana Kidahizo na binti yake walianza safari ya kurejea kwao. Walipofika nyumbani, mama alifurahi sana kumwona binti yake Kitomeo akiwa mzima mwenye afya. Kitomeo akamwambia mama yake, mama, tulipofika huko kwa bwana Kamusi tuliona mambo mengi, yeye ana akili na maarifa mengi sana. Pia ana hospitali yenye madaktari wanaotibu akili kwa kudokeza maana za maneno, kutaja na kubainisha aina za maneno. Baada ya kwa Kitomeo harudi nyumbani, aliweza kumweleza mama yake kwamba bwana Kamusi ana hospitali kubwa sana yenye madaktari wa akili, na madaktari hawa wenyewe wanatoa maana ya maneno na kuweza kutaja aina za maneno. Pia wanaonesha matamshi sahihi ya maneno. Vile vile bwana Kamusi anaonesha wingi na umoja pamoja na mifano ya matumizi ya maneno. Kitomeo pia kumwambia mama yake kwamba bwana Kamusi licha kwamba anatoa maana za maneno, pia anabainisha aina za maneno. Vile vile anaonyesha matamshi sahihi ya neno, ni kwa namna gani maneno yanatakiwa yatamkwe katika kamusi. Vile vile bwana Kamusi anaonyesha wingi na umoja pamoja na mifano ya matumizi ya maneno hayo mbalimbali ni siyajua, mama alihitimisha. Ama kweli huyo ni bwana Kamusi, nami nitamtembelea siku moja ili anipe maana za maneno mbalimbali nisiyoyajua. Ndivyo mama alihitimisha kwa kusema hivyo, baada ya kuwa binti yake ameweza kumpa sifa kemkem kuhusu bwana Kamusi. Na baada ya kufikia hapo, utaangalia zoezi letu kwa ufupi. Na swali la kwanza linasema kwamba taja jina la mtoto wa pekee wa bwana Kidahizo. Swali la pili linasema kwamba taja jina lingine la mzee Fasili. Je, mzee Fasili alijulikana kwa jina gani jingine? Swali la tatu linatuambia kwamba eleza kazi mbili za mzee Hekima. Swali la nne linatuambia kwamba mtoto wa bwana Kidahizo alikuwa anaumwa ugonjwa gani? Pia utaweza kuandika katika swali la nne. Swali la tano linatuambia kwamba pacha wa mzee Fasili anaitwa nani? Swali la sita linatuambia kwamba bwana Kamusi anafanya kazi gani? Swali la saba, kidahizo kina maana gani kama ulivyosoma kwenye habari? Je, kidahizo kina maana gani kama ulivyosoma kwenye habari?
Na swali la nane linatuambia kwamba madaktari walikuwa wanawatibu watu akili kwa kufanya nini? Swali la tisa linatuambia kwamba mwishoni mama aliahidi kufanya nini? Na swali la 10 ambalo ni la mwisho na linalotuhitimishia linasema kwamba habari hii inatufundisha nini? Je, habari tuliyoisoma kwa siku ya leo kuhusu ugonjwa wa maana inatufundisha nini? Na kufikia hapo na tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni, tukutane katika kipindi kijacho.
Purchase your tracks today.